Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, inawezekana umeomba sana na unahitaji Mungu akujibu, lakini unashangaa safari ya maisha yako ya kuomba hajawahi kukupa matokeo. Na kujifanyia tathmini, unaona unaomba kila wakati, lakini majibu ya maisha yako hayatokei. Nataka usome Mathayo 6:15, najifanyie tathmini. Je, wewe ni mtu wa aina gani? Hapo ndipo utakapogundua kwamba Mungu anakuhitaji kufanya nini. Kusoma kitabu cha Mathayo 6:15 anakuambia, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe nanyi makosa yenu. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tusamehewe, tunahitaji tuponywe, tunahitaji tuonewe huruma, tunahitaji tutendewe mambo makubwa na Mungu, lakini tumekuwa ni watu wenye chuki, wenye hasira. Tumekuwa ni watu ambao hatujawahi kusamehe watu wanaotukosea. Lazima ifike hatua ujifunze kwamba hata kama bila kujali wamekosea mara ngapi, wamekuumiza mara ngapi, wamekutendea unyama gani, unachotakiwa ni kusamehe na kuachilia ndani ya moyo na kuacha moja kwa moja kumhukumu yule mhusika. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tulipe jino kwa jino, mtu akimwaga mboga na sisi tumwage ugali, lakini maisha ya Kikristo hayawezi yakaruhusu hicho kitu. Unapolipa baya kwa baya, ina maana umeingia kwenye upande wa maasi ambaye ni shetani mwenyewe. Lazima ujue kwamba unaposamehe ni kweli inauma, lakini Mungu anakusaidia sana na kuwekea ulinzi kuliko kawaida. Na hiyo ndio njia pekee ya kujifunza upendo wa dhati ambao una uwezo wa kumwombea adui hata kama anakulaani, hata kama anakuwazia mabaya, hata kama anataka wewe ufe. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba tumetengeneza skendo, ubaya, chuki na maadui. Lakini unapokuwa umemchukia adui, ina maana wewe mwenyewe ndo unaanza kushuka, kukosa nguvu kiroho, lakini pia kushambuliwa kirahisi. Leo ukijifunza kanuni hizi, basi nakupa uhakika hutakuja kuteseka na kuangamia, sababu Mungu atakuwa upande wako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.